Huu unashirikisha wakina mama, lakini pia unashirikisha vijana. Wakina mama wanatengewa eka 10 ikiwa na maana la mashamba ya mpunga. Sasa kwa vijana wenyewe tunawapa power tillers hizo. Lengo la kuwapa vijana power tiller ni kwamba hizi power tiller ziweze kufanya kazi kwenye mashamba ya kina mama, waweze kulima kilimo cha mpunga wa kina mama kwa kutumia njia sahihi na zilizo bora, ili waweze kupata mavuno mengi na hatimaye wauze mazao yao kwa tija.
Mradi wa Comrice kupitia shirika la maendeleo la Norway NORAD ambalo wanashirikiana na taasisi ya Norgesvel wametupa ufadhili kwa ajili ya kusaidia vikundi vya wakina mama na vijana. Vijana wamewezeshwa vifaa vya kazi, wana zile sprayer zinazotumia mota, yani motorized sprayer. Wamepewa hizi pawatila mnazoziona mbele yenu. Pawatila hizi zina majembe, zina reki zile kwa ajili ya kusawazisha mashamba, pia zina trailer ambazo zipo zimeunganishwa mle, lakini pia ina jembe lile la kukokotwa na ng'ombe.
Nipende kuipongeza kampuni ya KTC kwa kuliona hili na kuweza kutoa vitu hivi ambavyo vinaweza kusaidia vijana kupata ajira. Kwa upande wetu sisi polisi tunashukuru kwamba sasa tunaweza kupunguza idadi ya wezi. Maana kama una kazi ya kufanya utakuwa unapata kipato halali na hutashawishika hata kuiba kitu cha mwingine. Lakini pia hata kupiga hatua kimaendeleo kwa mtu mmoja mmoja pamoja na jamii nzima.
Hivi pawatila mmepewa bure, thamani yake ni milioni 13,500,000. Sasa jamani, hii serikali tusemeje sasa? Serikali ya Mama Samia amepata mfadhili, amekuja kuwekeza kwenye tarafa ya Mlimba. Pawatila 5 ziko hapa.
Ni mweka hazina wa kikundi cha wakina mama group la Kazamwendo. Napenda kuhamasisha wakina mama, tumepata wafadhili, nasi tujitume kufanya kazi, tufanye kazi kwa bidii, tuache vikao vya umbea, tutasutwa bila mafanikio. Tukifanya kazi tutapata mafanikio.
Zoom out, zoom out.